Watu wengi sana wanapoteza muda mwingi wakati wa kufanya matangazo ya Facebook pamoja na Instagram kwa kuendelea kuwalaumu Facebook pamoja na Instagram kwamba hawapati matokeo ambayo ni mazuri. Wengine wanaenda mbali mpaka kuquit kabisa kuweza kufanya matangazo ya Facebook pamoja na Instagram. Nimekuwepo kwenye hii industry kwa muda mrefu sana, na of course kama kuna kitu ambacho naweza nikamshauri mtu ambaye mpaka sasa hivi bado anaendelea kuwatupia lawama Instagram na Facebook kwamba wanampa matokeo ambayo ni mabaya, pengine anaona kama kitu ambacho anakifanya, budget ambayo anaiweka, nguvu anaiwekeza katika matangazo ama biashara yake huko mtandaoni ni kubwa sana compared na kitu ambacho anakipata kwenye matokeo. Sasa inapokuja swala la kugain, sasa kitu ambacho alikuwa amekiwekea nguvu kubwa sana. Naona watu wengi sana wana laumu sana kwamba oh, Instagram na Facebook, oh, nowadays naona hawaleti matokeo mazuri, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wanajisahau ni ku take responsibilities. Ha? Watu hawataki kuwajibika wenyewe. Yani mtu akishafanya matangazo mawili matatu anaona kama hamna kitu kinachoenda, anaona kabisa kwamba hapa mimi niko sawa, kila kitu ninachokifanya niko sahihi, shida ipo kwenye Facebook pamoja na Instagram. Lakini ukweli ni kwamba almost asilimia zaidi ya 80 ya kitu ambacho kinatupelekea sisi tukakosa matokeo mazuri kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram kinatokana na sisi wenyewe, the way ambavyo tunatengeneza matangazo, the way ambavyo tunatengeneza shughuli zetu za matangazo, the way ambavyo tunafanya kila kitu kwenye kuhakikisha kwamba tunatangaza bidhaa zetu. Kwa hiyo ule muda ambao unawalaumu Facebook pamoja na Instagram ni muda ambao of course ungeweza kuutumia kwa ajili ya kuweza kujijenga zaidi katika zile kona ambazo umeona zina kasoro. Na nishazungumza sana kwenye episode ambazo zimepita the way ambavyo unaweza ukagundua matatizo kwenye matangazo yako na the way ambavyo unaweza ukayasolve, kwa sababu matangazo mengi huwa yanafairishwa na sisi kama ambavyo nimezungumzia, lakini kwa sababu watu wanajua kwamba yupo ambaye nitamlaumu, yupo ambaye nitamlaumu, labda nitamlaumu mentor wangu amenifundisha vitu ambavyo sivyo, yupo Facebook na Instagram nitamlaumu kwa sababu hajanipelekea tangazo langu kwa watu ambao wanataka kununua, na sababu nyingine nyingine nyingi. Lakini once ukaja ukakaa ukaangalia the way ambavyo matangazo yako yalikuwa yanafanya, the way ambavyo ulikuwa unakwama, the way ambavyo uliwahi kufeli kwenye haya matangazo, ndio ule muda ambao unaweza kuutumia kwa ajili ya kuweza kujiboresha zaidi. Na of course kwenye performance ya matangazo mazuri, yani matokeo mazuri kutoka kwenye matangazo, kuna baadhi ya vitu ambavyo of course nimekuwa nikivizungumza kwa muda mrefu ambavyo kimsingi ndivyo ambavyo unatakiwa kufocus navyo, ambapo nimezungumzia habari ya ad creative, lakini pia habari ya offer ambazo tunazitengeneza, targeting kwa mbali, lakini pia budgeting na vitu vingine vingine vingi ambavyo unaweza ukavipata pia kupitia episode za podcast hii. Kwa hiyo ule muda ambao unautumia kwa ajili ya kuwalaumu Facebook pamoja na Instagram, utumie kwa ajili ya kuweza kugundua ni wapi ambapo unakwama zaidi na ni wapi ambapo unaweza ukaboresha, na mwisho wa siku ukapata matokeo ambayo ni mazuri zaidi, kwa sababu Facebook pamoja na Instagram wana asilimia chache sana za kuweza kufanikisha matangazo yao. Wao wana mtaji wa watu, wana watu ambao watawapelekea kitu ambacho unakiuza. Ina maana kwamba ikitokea wale watu hawajashawishika kununua hiyo product yako na muda huo wameliona tangazo lako, ina maana kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye upande wako. Inawezekana labda the way ambavyo ume represent product yako kwa watu si sahihi, ama watu ambao ulitaka kuwafikia si sahihi, lakini pia the way ambavyo umeframe offer yako si sahihi, the way ambavyo umeframe picha yako ama video za matangazo si sahihi katika namna ambayo inaweza ikawashawishi zaidi na wakateka action kwa maana ya kununua hiyo product ambayo wewe unaitangaza. Kwa hiyo hakikisha unajilaumu wewe kwanza, usije ukawalaumu Facebook pamoja na Instagram. Chukulia kama hiyo yote ilikuwa ni 100% position yako ambayo ilikuwa unatakiwa kuplay parts yote hiyo kuhakikisha kwamba unapata matokeo mazuri. Ukijilaumu wewe utapata hali fulani hivi ya kuweza kujitengenezea mazingira ambayo yatakuwa ni bora. Kama umegundua kwamba nikiboost huwa napata matokeo mabaya, ndio inabidi kuchange. Umegundua kwamba nikipeleka wateja wangu katika WhatsApp ni huwa napata matokeo ambayo ni mabaya, you need to change it. Na umeona kabisa kwamba mimi nikifanyaga hivi sipati matokeo mazuri, inabidi uachane na hivyo vitu ambavyo unavifanya sasa hivi na uweze kujiupgrade zaidi ili uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Na hii ndiyo lengo kuu la hii podcast, kuhakikisha kwamba inakujengea uwezo mzuri wa kufanya matangazo katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, ili mwisho wa siku uweze kufurahia kitu ambacho unakitumia muda mrefu sana, kitu ambacho unawekeza pesa nyingi na nguvu yako nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinakupa matokeo ambayo ni mazuri. Hii ndio kitu pekee ambayo inapatikana katika hii podcast. Kwa hiyo kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unahisi hii podcast inaweza ikawa na msaada mkubwa sana kwake, basi hakikisha unashare naye, lakini pia usisahau kuniachia comment yako katika uwanja wa comment, umejifunza kitu gani na kitu gani ambacho unawish kujifunza kupitia episodes za podcast hii. Mimi naitwa Joram Tanzania.